Amefanya ili hao watu waelewe.
Nadhani nilishuhudia mara ya kwanza, niliwaambia kwenye ndoa yangu kuanzia nimeolewa mpaka nimefikisha miaka 14, japo nimepata mateso, maana mtoto wangu alivunjika mwezi wa 4, lakini kwenye huko kuvunjika au kwenye huo ugonjwa nimemuona Bwana, maana tumeambatana na mume wangu, tumekuwa kitu kimoja, yaani tofauti na kipindi ya nyuma, tumekuwa tunapendana kuliko mwanzo, yaani tumekuwa kama vile ndo tunaanza uchumba. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutumiana. Na kila mama asiache ibada, na kila mama amtegemee Mungu, anaweza. Na pia mtume kule nyumbani kwetu kuna mamangu mdogo tulikuwa hatujui kama na mazingira ambayo haeleweki. Kwa hiyo mdogo wangu akaenda kule nyumbani mwezi huu wa 6, alienda na mtumishi mmoja wa TAG wa hapo Mdampu.
Ndio.
Walipofika kule wakawa wanaomba na yule mama alikuwepo. Walipokuwa wanamaliza kuomba, yule mama akamuita mtumishi nyumbani kwake, mamangu mdogo kabisa wa babangu mdogo. Alipofika kule akamwelezea aliyomwelezea, sisi tulikuwa hatujui kama anatumikishwa na nguvu za giza. Baada ya hapo ndio akaja akamwambia mama yangu, naomba unisamehe, maana sisi tulikuwa hatujui, kumbe yeye ndio anatutesa, sisi ndio chanzo. Yaani yeye ndio chanzo cha matatizo katika familia yetu. Mimi nilikuwa sijui. Na kuna siku nikakutumia mtumishi message nikakwambia nimeota ndoto nikiwa napigana na mama yangu mdogo. Mimi nilikuwa sijui kabisa kama mama yangu mdogo ninakula naye, namheshimu, ni mama yangu, lakini ndio ananichimbia shimo. Nilikuwa sijui kabisa, lakini Mungu aonekanaye tu, Mungu ambaye anatenda miujiza. Nimeona akitenda miujiza. Juzi akampigia mdogo wangu simu akamwambia, naomba unisamehe, maana nilikuwa sijui, nilikuwa sijui kabisa. Akamwambia mdogo wangu ambaye ni wa mama yangu mdogo, akampigia simu mdogo wangu akamwambia, umeenda na mtumishi tapeli. Yule mdogo wangu akakasirika akasema, kwa nini ulimwambia mtumishi tapeli? Eti wewe si umemwambia mama yangu ni mchawi? Akamwambia hapana, sijamwambia hivyo, ila kuna roho amevalishwa. Basi mdogo wangu akazima simu akaachana na yule mdogo wangu. Alipoachana naye
Karibu sana.
Mtume, niko hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda na kushukuru pia.
Ndio.
Mara ya mwisho nadhani uliniona wakati tunahamisha vitu kutoka Olasiti kuleta huku.
Tumepambana.
Ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana eneo hili la kanisa. Kuna changamoto nilipitia, lakini katika hizo changamoto nilipata misiba mfululizo kuanzia kile kipindi, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa 7.
Ndio.
Nilipata mfululizo wa misiba kwenye familia. Msiba wa mwisho ulikuwa ni msiba wa ajali ya Same, kama mlisikia. Nilipoteza watu watano kwenye ile ajali ya Same. Kiukweli hapo ndo ilikuwa mwanzo wangu na mwisho wa kukata tamaa. Nilikataa kutumika. Mimi ni mtumishi, naimba, lakini ilifikia hatua nilikataa kutumika kabisa. Nilikuwa nawasiliana na Ima na Mathayo, lakini siwajibu chochote. Naweza tu nikawaambia nakuja. Ile roho ilishaingia hofu kwamba naenda kutumika na wakati Mungu hanioni. Mimi nimekuwa kuzika tu, mimi nimekuwa kuumwa tu. Kiukweli nililazwa baada ya ile msiba wa ajali ya hiyo ya Same, nililazwa au niliishiwa nguvu, nilikataa kutumika. Lakini leo nilikaa mtume, nikasikia sauti inaniambia amka nenda kanisani. Niliamka saa 10:47.
Pigia Roho Mtakatifu makofi na vigelegele.
Nikakaa kitandani, usingizi ukakataa kabisa. Nikasema hivi, kweli naenda kanisani leo? Hapana, siendi kanisani. Nilisikia roho zinavutana, nenda kanisani, nenda kanisani. Kiukweli niliondoka nyumbani, nikatoka barabarani, nikatafuta toyo mpaka Mianzini. Kufika Mianzini nikachukua tena toyo mpaka Samunge. Nikawa nawasiliana na Ima. Huwezi amini, nilipoteza direction, sikumbuki njia, sikumbuki nashukia wapi, sielewi napoelekea ni wapi. Nakazana kupigana na Ima, sina hivi Ima ni wapi kanisani? Yaani nilifungwa kabisa mpaka njia nimesahau, sikumbuki haisi ni za wapi. Nikamwambia Ima, hebu nielekeze vizuri, nitumie message. Nikashuka sheli ya Loti. Lakini kuna roho tena ikanivaa, ikaniambia usiende kanisani.
Nikakataa kupanda bajaji ya kunishusha sheli ya Simba. Nikatembea na miguu, lakini nikawa sioni sheli na nimeipita sheli lakini sijaiona. Nikamrudia Ima tena, nikamwambia Ima, vipi mimi nimepotea barabara, ni wapi? Sheli siioni. Aliponiambia sheli iko nyuma, sheli iko mbele, mimi nishapita mbele ya sheli. Ikabidi nirudi tena nyuma, ndio ikabidi nichukue toyo na muelekeza dereva toyo, nataka kwenda kanisani. Nikamwonyesha kibao, nimeona bango barabarani, akaniambia napajua. Kiukweli Mtume, nimefika hapa lakini kwa misukosuko mikubwa sana, ila namshukuru Mungu nimefika na matanga, akaniambia Mtume alikuwa anakuulizia.
Hebu mpigie Bwana.
Nachoweza kusema, nawashukuru wana Nuru Duniani kwa maombi yenu. Yamkini mlikuwa mnanipa kwenye maombi pasipo mimi kujua, mpaka leo tena nimefika kwenye hii hali. Nashukuru.
Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hawa ni mashujaa tulioshirikiana nao kuanzia Olasiti mpaka hapa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ushuhuda na pia namshukuru Mungu. Mimi nyumbani, ushuhuda ni kwa sababu ya familia yangu, baba yangu. Baba yangu mimi alikuwa ni mwanajeshi. Lakini hiyo ni historia ambayo tulipewa, maana sijakuta ni mwanajeshi. Tukapata historia na tuliishi kweli maisha ya shida, maisha ya kudharaulika. Tunajisomesha wenyewe kwa shida sana. Lakini historia tukisikia baba yangu alikuwa ni mwanajeshi. Baba yangu kweli akawa ni mlevi wa kutupwa. Kwa hiyo mama yangu ndio angeweka chakula tupate chakula tule tuishi. Siku moja mimi nikamwambia baba yangu, alikuwa hajalewa. Nikasema, baba, nimeshasikia bibi yangu akinieleza wewe ulikuwa mwanajeshi. Ni kweli ulikuwa mwanajeshi? Baba yangu akasema ndio, nilikuwa mwanajeshi. Akachukua karatasi zake na kule ndani ya zile bahasha zake akanionyesha medali ambayo medali alipigana vita vya Idi Amin. Nikamwambia kweli babangu ulikuwa ni mwanajeshi? Akasema ndio, nilikuwa mwanajeshi. Lakini ni mwaka 85 nilikuwa nikiwa Dar es Salaam. Nikajikuta kichwa kinaniuma sana sana sana. Nikasema mimi sitaki kazi. Kwa hiyo akaanza vurugu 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 vurugu. Wakamwambia tunakupa miezi mitatu ya kufikiria. Akasema hapana, mimi sitaki kazi. Kwanza sasa sitaki kazi. Kwa hiyo ikawa vurugu vurugu. Wakamwambia hapana, bwana tunakupa miezi mitatu ya kufikiria. Babangu kwa kweli haikuwezekana. Kumbe ilikuwa ni nguvu za giza. Basi ameteseka hivyo, matokeo yake ikabidi wakamsaidia, akasaini, babangu akaacha kazi. Amekaa huko, amerudishwa Kigoma, akakaa Kigoma, akakaa Kigoma, ikafikia hatua kama mwaka 88. Kwa hiyo sisi tunazaliwa tunasikia tu historia baba yetu alikuwa mwanajeshi, lakini maisha tunayopitia moyo unaniuma. Nasema kweli babangu alikuwa mwanajeshi, na akilewa anaongea Kiingereza cha nguvu muda wote na masaa yote. Basi tumeenda siku moja, babangu akanipigia simu akaniambia leo tumelala njaa. Kweli moyo uliniuma. Niliingia maombi ya rehema. Nakumbuka hiyo siku nilikuja hapa kanisani nikamwambia Mungu, ulisema wakutumikia wakiwa vijana, na huyu ni kijana, babangu ni kijana, umempa kumtumikia, ninajua kuna kitu kilichoko hapa madhabahuni hii. Nilikuja siku ya Jumanne, nakumbuka nilikuta mtumishi Ima, sikuweza kumweleza yoyote, ila moyo wangu ulikuwa umejaa machungu mno. Niliingia maombi ya rehema nikiwa naombea familia yangu na wazazi wangu. Nikasema kwa nini tunapitia maisha ya shida na wakati baba yangu alikuwa kweli amesoma. Nililia maombi ya uchungu sana nikiomba rehema. Nikasema inawezekana ni uovu aliofanya kwa kujua kutokujua. Niliingia rehema kwa nguvu, lakini Mungu wetu ni mkuu mno. Baba yangu mwezi wa 8 kanipigia simu, kaniambia serikali imewakumbuka wale waliopigana vita vya Idi Amin, tayari wamefunguliwa akaunti, wataanza kupokea mshahara. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Namshukuru Mungu ametenda mambo yaliyo makuu, haijalishi tumepitia, lakini Mungu akiamua kukuinua lazima atakuinua tu, hata kama atakuchelewesha. Namshukuru Mungu kwa sababu ya hilo, kwa sababu baba yangu sasa Mungu anaweza anamuinua tena, anamfuta ile aibu aliyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni huo na Mungu anibariki. Ninashuhudia ushuhuda wa pili.
Karibu.
Nimekaa mimi kuanzia mwezi wa 4 sisali. Nadhani wako baadhi hawanifahamu. Lakini Mungu amenitendea na mapito yote kweli nimepitia. Kuna wakati nikawa nakata tamaa, lakini nimeona mkono wa Mungu ukifanya, ukitenda. Mwezi huu wa 4 watoto wangu walikuwa wanashinda njaa, wanalala njaa.
Nina watoto watano. Kwa mtu mwingine anaweza akawa akakata tamaa, lakini nilikuwa nawakumbatia watoto wangu, nawaambia watoto, Mungu yupo na atajibu. Hata kama tutakunywa uji, bado Mungu atabakia kuwa Mungu tu. Basi nimeendelea kuomba. Babangu kweli ananipigia simu anasema, mwanangu uko wapi? Ninamwambia baba, mimi niko na wewe, kwa kimwili hatuko wote, lakini kiroho niko pamoja na wewe. Ipo siku utaniona. Baba ananitamkia baraka. Kweli naendelea kuona mkono wa Mungu. Sasa hivi tunakula, tunafurahi na tunaishi, watoto wangu wanaenda shule.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Namshukuru Mungu, Mungu amenitendea. Na mtumishi, naomba unitamkie juu ya baba yangu, Mungu aendelee kumfunika hata atakapopata hicho kiasi akaishi, yani akadumu kabisa hata miaka 20 mbele.
Ndio. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Babangu ana 65.
Yuko mkoa gani?
Yuko Kigoma.
Sasa hizi hapa.
Ndio.
Kigoma mfariji.
Ndio.
Kwa hiyo serikali imefungua akaunti wanaye.
Nimeshamfungulia akaunti na nimeshampa na namba.
Kwa baada ya kuomba Mungu amefungua njia.
Ndio.
Haki imerudishwa kwa maombi ya mtoto. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Vile visima vilivyofukiwa enzi za babake na Yakobo vimefukuliwa upya. Sema na mimi, chochote changu kilichozikwa lazima kifukuliwe. Amekumbukwa. Wewe mama, tunakuombea sawa. Mungu imarisha. Hawa ndio wasisi wa hili kanisa. Haleluya. Kutoka Olasiti day 1 nikiwa natoka madhabahuni na kuhubiri ni hawa hapa. Haleluya. Na wapo na mtume unasema wanakuwa nalemewa kidogo, Olasiti wanakuja, lakini Mungu anawaimarisha. Haleluya. Kwa hiyo ukimwona mtume ni hawa ndo walinipokea. Tukawa tunafanya nao injili, tuko nao. Sawa mama. Wewe unafaa kuhubiri. Wewe unafaa kuhubiri, unafaa kuimba hiyo. Nasubiri mtoto wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sipendi kuimba ila napenda
Unapenda